Tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba huku msimu wa upanzi unapokaribia, wakulima wametakiwa kuwa waangalifu zaidi wanaponunua mbegu ili kuepuka kulaghaiwa na matapeli wanaouza mbegu ghushi. Akizungumza kwenye maonyesho ya kilimo mjini Eldoret, mkurugenzi wa kampuni ya kuzalisha mbegu ya Kenya Seed, Sami Chepsiror, amesema kwamba watu kadhaa wametiwa mbaroni kwa kupatikana wakiwauzia wakulima mbegu ghushi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Siror alisema alitoa onyo kwa wale wanaopatikana wakiuza mbegu ambazo hazijaidhinishwa. Wakati huo huo, afisa huyo ameelezea ongezeko la hitaji la pembejeo huku akisema kwamba kumekuwa na wakulima kutoka nchi jirani wanaokuja kutafuta mbegu humu nchini.
Kwa hivyo naomba Wakenya wachunge mahali wananunua mbegu, wanunue kwa wale agents na suppliers ya seeds ambao tumewapa ruhusa na nafasi ya kuuza mbegu. Na kama kampuni tumetafuta mbinu mbalimbali kuhakikisha tunazuia hiyo ukora. Kwanza tuna teknolojia mpya ambayo tumekuwa naye ambayo ukipewa paketi ya mbegu ya mahindi kuna mahali una scratch, na ukiscratch unatuma message na inakuambia kama ni fake seed ama ni original seed. Juzi katika South Rift tumeona watu wengi wameshikwa kwa mambo ya fake seed. Ukienda Bomet, ukienda Bungoma, hata Kitale, tumeona serikali imeshika wengi ambao wamepatikana na hiyo ukora.